I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Juma moja lilipita na sasa ilikuwa ni Novemba 12, 1993. Nilimfuata shangazi yangu yule wa sokoni Kariakoo kumwomba nauli ya kwenda Msasani, ambapo wakati huo nilikuwa nalipa nauli ya mtu mzima kwenye basi na sio shilingi 5 ya mwanafunzi, na nadhani nauli ya mtu mzima ilikuwa ni shilingi 15. Nilipata nauli hiyo na kesho yake nilipita kwa Aaron Sifuni ambaye alikuwa anaishi mtaa Pemba nyumba namba 1. Nadhani watu wengi hata waliozaliwa na waliokulia Dar es Salaam huwa hawafahamu mtaa Pemba unaanzia wapi, bali wanauona tu pale jirani na soko la Kariakoo. Mtaa huu unaanzia jirani kabisa na kiwanda cha bia, kwa hiyo ndio unashuka na kukatiza Msimbazi hadi kufika katika zile bendera za sokoni Kariakoo, jirani na lango kuu la kuingia sokoni Kariakoo. Aaron Sifuni alikuwa ni Mpare kwa baba na mama yake Manyema. Wazazi wake walikuwa hawakai pamoja, na nilipofika kwao nilibaini kuwa alikuwa na jina lingine la nyumbani akiitwa Curtis. Nadhani jina hilo alipewa kutokana na miaka ile ya 60 hadi 80 kulikuwa na mwanamuziki Marekani aliyekuwa anaitwa Curtis Brown.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Wewe kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Aaron Sifuni kabla ya kufukuzwa shule hatukuwa marafiki, lakini baada ya kufukuzwa shule pamoja tulikuwa ni marafiki wa kujua la kufanya baada ya shida. Kumbuka kuwa hata shida zinaweza kuwafanya watu kuwa ndugu, lakini Muhammad Saidi sikujaliwa kufahamu kwake na sikumuona tena tangu Oktoba 1993. Mama wa Aaron alikuwa anamiliki nyumba hii mtaa Pemba nambari 1 na alikuwa na mtoto mmoja tu ambaye ni Aaron. Mama huyu alinipenda mno, kwa hiyo nikifika kwake anasema, "Ah, Makwega, kijana wa Mbagala, hawajambo huko?" Najibu, mama, hawajambo. Na ndiye mama huyu aliyenifundisha kulitaja jina la Mbagala kila mara. Aaron leo hayupo, ametoka, yupo rafiki zake vijiweni. Najibu, haya mama, akirudi mwambie Makwega kapita, ninaenda Msasani kufuatilia lile suala langu kwa yule ndugu aliyenisaidia. Mama huyu alinijibu sawa, pia hata baba yake Aaron analifuatilia. Nilibaini kuwa baba wa Aaron aliyekuwa anakaa Chang'ombe alikuwa mtumishi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Siku hii nilitoka zangu mtaa Pemba hadi stesheni kwa miguu na kupanda basi saa 9 mchana kwenda Msasani na kushuka Morogoro Store. Niliuchapa mguu hadi kwa ndugu Peter nyumbani kwake. Nikiwa pale nje ya makazi haya alikuja mzee mmoja mtu mzima sana ambaye kwa utafiti wangu aliniambia kuwa alikuwa dereva wa treni, yani dereva wa gari moshi. Kwa hiyo alipata matatizo kazini. Alifika hapo na yeye alikuwa akisaidiwa na ndugu Peter, kwani wanazaliwa wilaya moja. Ndugu huyu aliniuliza, na wewe je? Mimi nilimjibu kuwa sisi ni wanafunzi wa Tambaza, tunamgoja anatusaidia katika shauri letu. Mzee huyu alisema hilo lenu dogo na litakwisha tu. Ndugu huyu alisema kuwa yeye alielekezwa na Waziri Segera Mswima amuone ndugu Peter Pinda. Ndugu Peter alirudi kazini akiwa anaendesha gari aina ya Land Cruiser hardtop nyeupe. Alishuka na mkoba mweusi, mara vijana wake wa kiume wakaja kumpokea. Walipofika wakimsalimia, walikuwa wakipiga magoti. Mimi nilishangaa. Yule dereva wa treni aliniambia kuwa hiyo ndiyo heshima ya kwetu. Iwe mwanamke iwe mwanamume, anapomsalimia mtu mzima lazima apige magoti. Alikaa ndani kwa dakika 5, mara alimuita yule dereva wa treni akazungumza naye kwa muda kidogo. Dereva wa treni mara akatoka na kuondoka zake. Ndugu Peter akamtuma kijana wake akasema, hebu niitie ilo dume la Tambaza liingie ndani. Kweli huyu kijana akaja akaniita kwa utani, kumbe wewe ndiye dume la Tambaza, unaitwa uingie sebuleni. Kweli nilibaki hapo sebuleni hadi saa 11:30 jioni. Alikuja dada mmoja mrefu mweusi, uso wake unang'aa vizuri sana, nywele zake alizichana akazifunga kwa kibanio nyuma. Juu juu alivaa blouse nyeupe na sketi ya rangi kama ya udongo. Aliposhushwa na gari Ambalo alishushwa na gari ambalo sikuliona kwa kuwa nilikuwa nimezibwa na ukuta wa nyumba na ukuta wa mti wa Mkrismas, na gari hilo lilipomshusha tu likaondoka. Masikio yangu yalisikia tu mingurumo ya gari. Sikumpa shikamoo dada huyu, nilimuona kama mzao wangu. Aliingia sebleni na baada ya dakika kama 5 ndugu Peter akaja sebleni akiwa ameshika karatasi nyingi kama kitabu, akivikagua. Vilikuwa kama vitano ambavyo alikabidhiwa na huyu mama. Nyaraka hizo chukua, peleka nyumbani, mpe baba yako asaini hapa na hapa na hapa katika vitabu vyote vitano, halafu vipeleke jiji la Dar es Salaam, afisa elimu mkoa, kwa nakala tatu, hizo mbili unirudishie hapa. Nikabeba vile vitabu vyangu, akamwambia kijana mmoja mweupe mfupi dereva kutupeleka na gari yake pickup nyeupe. Mimi pamoja na huyu dada mweusi, mimi nilikaa nyuma sehemu ya wazi, dada mweusi na dereva walikaa mbele. Pickup hii ilienda hadi Chang'ombe jirani na Kibasila Sekondari, akashuka dada huyu.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Bila matatizo.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu. Dereva akaniita, njoo ukae mbele, wewe mwanafunzi wa Tambaza. Nikakaa mbele. Tukiwa ndani ya gari lile, kabla ya kushuka, tulikuwa tunamsifia yule dada mweusi namna alivyokuwa mrembo kwa uzuri wake wa asili.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
If you grew up in Dar es Salaam, then you must have a connection. Like you said, the ocean, being by water. I mean, even here we are close to water.
I was born next to water.
Uh-huh.
The hospital where I was born is next to the sea.
Mm-hmm.
The very famous hospital.
Mm-hmm.
So that is the water which I was washed with. That's the water I'm cleaning myself with all the time when I don't feel nice.
Mm.
Go clean myself up, come back to life again.
Okay. All right.
I wish one day you go to Dar and clean yourself with the Indian Ocean, you see how blessed you will be. You are blessed already.
But you'll be blessed extra.
Okay, thank you for that tip.
I'm telling Tell your husband to take you to Dar es Salaam to get you washed again with clean Indian Ocean water.
you for that tip.
You'll see how you'll be blessed.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Nikuume sikio msikilizaji wangu kuwa baada ya miaka 10 baadaye nilikuja kubaini kuwa yule dada mrembo mweusi aliyefunga nywele zake nyuma na kibanio Novemba mwaka 1993 niliyemnyima shikamoo yangu, ambaye nilimsifia mno tulipokuwa na dereva ndani ya gari ile pickup, alikuwa ndiye Mama Tunu Pinda.
Anipenda sana. Mpenzi wangu, sura yake, haiba yake na mambo yake na bodi lake mtoto na macho yake mtoto,
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Mipigo yake. Bado nakupenda, bado nakupenda.
Nikuume sikio
Medar Milandu, yoka eloko oyo. Alors yebisa na lebanda ye na nikeze esuli, c'est ça la différence.
Jean-Mathieu Ryan, Radio Congo.
Ni Mimi nikashuka polisi Chang'ombe, nikatembea kwa miguu hadi Temeke mwisho na kupanda chai maharage hadi Mbagala. Nilifika muda ule ule na kumfuata mzee ili asaini nyaraka hizo ambazo moja ilikuwa na kurasa kati ya 1 mpaka 70. Saini ilitakiwa kuwekwa ukurasa wa mwisho. Nilipofika nyumbani, nyaraka hizo mzee hakuzisaini. Nilirudi kwa shangazi yangu wa sokoni Kariakoo siku iliyofuata na kumweleza. Aliniambia nidamkie kwa ndugu Peter atalitatua tu hilo. Asubuhi nikadamkia kwa ndugu Peter ambaye aliniambia nisitoke. Kwanza alikwenda kazini kwake na nyaraka zile. Baadaye akanipitia akaniongoza hadi jiji Dar es Salaam kwa afisa elimu mkoa na kuzikabidhi. Pale jiji Dar es Salaam wakaniambia, kijana, usiwe unamsumbua huyu mzee, uwe unakuja hapa kuulizia rufaa yako kila wiki, utapewa tarehe ya rufaa yako. Ndugu Peter nakala tatu alizibakiza jiji, nakala mbili alitoka nazo, moja aliiweka katika gari yake na moja alinipa nikampe jamaa mwingine Wizara ya Sheria. Je, nakala hiyo niliyokuwa natakiwa kumpa huyu Wizara ya Sheria alikuwa nani? Je, nakala hiyo ilikuwa imeandikwa nini? Subiri makala ijayo. Kumbuka haya ni makala ya mgogoro wa Azania na Tambaza, sehemu ile ya 31. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.